Mandhari ya jiji la Mwanza, na hapa ni ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, na hapa niliposimama nipo na Jafari Mwenye Kondo. Huyu ni operator wa kamera hii kubwa kabisa ya Azam TV ambayo inaonyesha matukio mengi katika mchezo wa wote ule ambao utachezwa hapa katika dimba hili. Hili ndio eneo lake. Karibu tuzungumze, tupate elimu ya kile ambacho yeye huwa anakifanya. Jafari, mambo vipi kaka?
Poa brother.
Kwema?
Fresh
Una furaha na kazi yako?
sana.
Nieleze bwana, kazi ya hii kamera ambayo wewe unaifanya, kwa sababu nimewahi kuzungumza na makameramani wengi, kamera zinatofautiana kazi kutokana na mazingira.
Yeah. Kama alivyokueleza waliopita, kikubwa hii ni kamera namba 1, kamera ambayo inaonyesha karibia 75% ya game.
Okay.
Okay, yani kwenye football games, yani kamera ambayo inakuwa live mara nyingi ni kamera namba 1. So those wide shot ambazo unaziona muda wote magoli yanafungwa, sijui kuna hichi na hichi kimetokea kwenye wide shot, this is the camera ambayo inakuwa inaonyesha matukio. Of course ni hivyo, inaonyesha live kwa 75%. Of course ni hivyo, hiyo ndio role yake kubwa. Yeah, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo.
Kuna kitu gani ambacho watu hawakifahamu, wewe unakifahamu, yani unakumbana nacho wewe katika hii kazi yako? Wengine wanaangalia mpira wanaona raha tu wenyewe.
Vitu viko vingi, sema watu hawajui kwamba sitakiwi kukosa mpira, maana nitakuwa nimedanganya watu. Unajua pale inafika time labda yani inabidi uwe na concentration muda wote kwenye game, inabidi uwe na game reading, uwe vizuri yani kwenye hivyo vitu, sababu mpira utakaponipita tu mimi, yani hakuna sehemu yote ya kukimbilia. Si unaelewa? Yani kama kwenye football wachezaji wanacheza ndani, yani namba 1 ni kama goalkeeper. Goalkeeper mpira ukikupita tu ni goli. Kwa hiyo na mimi ni hivyo hivyo. Kwa mpira utakaponipita tu kule nyumbani haoni kitu. Kwa kutaka kuswitch, kwa mfano kule director kuswitch kwenda kwenye kamera nyingine, yani ni mpaka yeye mwenyewe angalie ni wapi sasa mimi nikimbilie sasa hivi hapa. Unajua na kamera zote labda kuna kutoka na mtu amepewa role nyingine, labda mfuatilie mchezaji au amfuatilie refa au nani. Alafu kuna ile kamera nyingine ambayo inakuwa pembeni yangu namba 2. Of course anaweza aka move, lakini ku move kwake yeye anakuwa na move kipindi iko kwenye close up, na kamera siku zote ambayo kwenye close up inakuwa ina wipe. Kwa hiyo hataweza pia kumkimbilia. Yaani hata panapotokea fault kwenye kamera nyingine yoyote ile, yoyote yani. Kwa mfano alikuwa kwenye close up labda anamshoot hivi mchezaji, director akatake ile shot, itakapotokea imekosekana atakimbilia kwenye wide shot kwa sababu anajua muda wote upo. Ndio maana hata zinapotokea fouls labda zinapotokea yani kitu chochote kile ambacho kinaleta mtafaruku uwanjani, alafu kwenye zile kamera za karibu hakuna, utaiona tu kwenye wide shot. Ndio maana sometimes watu wanalalamika kwa nini wide shot, yani sometimes kuna yani kulalamika labda foul imetokea alafu yani haijaonyeshwa kwa karibu, imeonekana kwenye wide shot. Yani inabidi tuwaonyeshe foul ilitokea namna hii, lakini zile close up labda hatuna, labda kuna tatizo pale lilitokea, kuna mtu aliblock kamera mbele, kwa hiyo hakuonekana, kwa hiyo lazima akimbilie kwenye wide. Yeah.
Hii kamera yako inagharimu kiasi gani? Nimeambiwa kamera hizi kama huna milioni 100 na kuendelea hupati.
Of course kamera zinatofautiana bei. Kwa hii siwezi kujua bei yake sawa, lakini kwa alichoambia kina usahihi.
Sio chini ya milioni 100.
Siwezi kusema hivyo, lakini kwa alichoambia kuna ni hela nyingi. Kamera zinatofautiana, tena kamera sana sana za kushutia outside broadcasting zinakuwa na gharama kubwa sana. Unajua hizi tofauti na zile kamera nyingine. Yaani unaweza ukaweka raincoat ikanyesha mvua kubwa, alafu kuendelea kushoot nayo ikiwa na raincoat tu. Tofauti na kamera ndogo labda hizi DSLR labda ni nyingine. Unaweza ukafanya hivyo, lakini mwisho wa siku kwa kukosti. Hizi shakutana na majanga kibao, zimepigwa mvua, zimepigwa jua, zimepigwa mavumbi, each and everything zikitoka zinasafishwa, maintenance tu fresh kama kawaida, inaendelea na kazi ya.
Shot gani ambazo unafikiri, yani shot gani ukiachana za hapo uwanjani huwa unazichukua, unashoot vitu gani tofauti na hivi?
Kwenye kamera yangu mimi na deal na uwanja tu. Yaani mimi na deal na games, deal na kitu kingine chochote. Yaani game tu mwanzo itakapoanza mpaka mwisho. Yaani mimi pale ndo napumzika. Yeah, kwa sifanyi kingine chochote zaidi ya iko.
Na hii kamera gani inaitwaje?
Hii ni Sony. This is Sony lakini ni XD, XD cam. Yeah.
Okay.
Bwana, pia unajua tunatakiwa tuongee na vijana wenzetu. Mimi ni kijana lakini wewe pia ni kijana. Tuzungumze na vijana ambao wana nia lao wa kufanya vitu kama hivi ambavyo unavifanya.
Yeah. Na okay, kama kweli unatamani kufanya, nafsi yako inataka, yani inakutuma ufanye. Sio unafanya kwa sababu nimemwona fulani na mimi I want to get some money labda na nini. Penda kwanza unachokifanya, unajua. Yani kama kweli unapenda, uwanja uko wazi, karibuni, yani tufanye kwa sababu kiukweli in Tanzania kwenye football broadcasting, of course sports kwa ujumla broadcasting, watu hawajaamka sana kiukweli. Ukilinganisha kama nchi kwa mfano Kenya, Kenya wenzetu wamepiga sana hatua kwenye broadcasting za nani. There's a lot of camera operators, yani huwezi kwenda Kenya kukosa camera operators wa mchezo wowote. Yani hivyo, yani wamejitwist. Tanzania hapo utakutana na watu labda wana shoot labda programs labda sio wanaenda news, wanaenda wapi na wapi, lakini kwenye sports huko hawajajikita sana. Ah, noma. Rafiki yangu huku kuna hela jamani.
Au sio?
Yaani kuna hela kama kweli. Tutatia, unajua sababu ni kitu kimoja. Sisi tumeajiriwa na Azam TV. Unajua eh? Lakini hii biashara au hii kazi ya camera operating sana sana, yani iko open sana, ni there's a lot of exposure huko nje, yani unajua eh. Usione watu wanaenda kushoot World Cup yale, usione watu wanaenda kushoot AFCON, usione watu wanaenda kushoot Olympic huko sijui nini. Yani wengi wale ni freelancers unajua eh. Yani fulani anafanya kazi, sio kwenda kumchukua mtu fulani sehemu fulani ya yuko Tanzania labda fulani fulani tunamhitaji kwenye World Cup. Unajua zile? Of course mara nyingi wanapendaga timu. Yaani kuna timu fulani shafanya sehemu fulani, yani mnakuta ni hivyo. Kwa hiyo kujifunza sana sana. Najua hivi vitu chuo sio sana kufundishwa broadcasting sio ya nini na nini, lakini kujiongeza, there is a lot of media house ambao wanafanya hizi mambo, unajua eh? You can go there, they can teach you. Yani mfano sisi hapa Azam tuna vijana kibao hapo wanajifunza. Ni hivyo tukufuata sheria, uombe tu pale uingie. Azam ni sehemu moja nzuri sana, watu wengi sana wametoka kupitia Azam. Yaani watu wengine wapo wanafanya kazi media nyingine, lakini ulikuta tu wamepita Azam, unajua. Yaani sio lazima mtu ajiriwe, lakini Azam ni chuo kimoja kizuri sana na kwa Tanzania, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu nyingine wanafanya broadcasting ya mpira. Kwa ni Azam pekee. Lakini vile vile msikate tamaa, there is a lot of challenges, ya challenges zipo, lakini kuna exposure ndio hivyo, alafu kuna sehemu nyingi za kwenda kujifunza hizi mambo. Ni hivyo, msiogope jamani. Yaani kama vile ambavyo mnatoa hela kwenda chuo, toeni hela toka hata nchi ya yani popote, hata nje ya nchi, wapi kwenda kujifunza. Yani fresh sana. Yeah, karibu.
Jafari, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana brother.
Bwana, hii elimu ambayo imetolewa nadhani hata wewe pia imekunufaisha. Kama una ndoto ya kuja kuwa mshika kamera, mchukua kamera operator yoyote, basi fanyia kazi, usikate tamaa, jifunze, soma. Hiko ndicho ambacho tumejifunza kutoka kwa Jafari. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV. Kwa heri.